Baada ya mahali hapa tulikuwa na mkesha. Baada ya kutoka kwenye mkesha, sawa. Baada ya kutoka kwenye mkesha, basi kutana na mchawi akawa amedondoka. Kwa hiyo maombi ya hapa yakufanyika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Live kabisa. Hii sio rohoni, live.
Ya kuihubiri habari njema na habari za ufalme wa Mungu na kuwatangazia watu ili waweze kuacha dhambi, ili waweze kumtumikia Mungu na waijue kweli ya Mungu, jinsi ambavyo Mungu anavyookoa. Hilo ndilo kusudi la Mungu ambalo Mungu ametuweka pale. Amen. Unajua mimi nimeokoka kwenye mazingira magumu, magumu sana. Ninaposema mazingira magumu sio hali ya kawaida. Kama Paulo alisema katika Biblia kwamba alikuwa na magonjwa, alikuwa na ugonjwa kama aina tatu. Wakati mimi bado sijaokoka nilikuwa na cha kwanza nilikuwa na kojoa kichocho. Yaani ni damu tu inatiririka. Kafika wakati nimetembea mimi kwa waganga, nimetembea kila kona, kila sehemu, nimekunywa dawa, hakuna dawa ambayo sijakunywa. Hakuna. Puani zinatoka damu, halafu nakojoa kichocho. Mwisho wa siku mzee akasema huyu kijana mwacheni asubiri siku ya kufa. Nilioza upande huu. Amen. Kusi tuone hivi ukaona kwamba huyu ametokea wapi. Usione hivi nilivyo leo, ni Yesu ametutengeneza. Kwa hiyo katika namna ya kututengeneza Yesu ndio pia hata na sisi unajiachilia kwa ajili ya kumtumikia Bwana na kumwambia Mungu kilichosalia ni habari njema kwa mataifa, kuwapelekea habari njema ili wajue kwamba Mungu utendaji kazi wako kumleta Yesu duniani ilikuwa sio kazi bure. Kwa hiyo Yesu akatuokoa. Baada ya kuniokoa nikamwambia Mungu, kuanzia leo situmii dawa. Kuanzia mwaka 2006 mpaka leo sijawahi peleka hospitali wala kunywa dawa wala panadol mpaka leo. Amen. Niliteseka sana, lakini acha Yesu ametuokoa. Sasa kusudi lake tulitimize, tuihubiri habari njema. Kwa hiyo hicho ndicho kilichotufanya tuweze kuhubiri habari njema. Nimeshajitambulisha, lakini pia mimi ni mzee wa kanisa la mwaka 2010, maombi ya kukesha mlimani. Nimekuja kupata mke 2017. 2017 ndio nikapata mke. Kwa hiyo miaka yote hiyo nilikuwa naomba tu, naombaga tu. Mungu, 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 naombaga tu milimani. Amen. Basi namshukuru Mungu kwa hali ambayo nimeanza nayo. Basi nimeanza kutumika mwaka 2008. Kawa nahubiri hata injili mabarabarani tu. Mimi ujumbe wangu ulikuwa ni mmoja tu, kama Yohana, tubuni ufalme wa mbinguni. Nilikariri hapo tu, kwa sababu baada ya kuokoka nilifundishwa kuomba. Nilipopona maombi ndipo kale kamstari nikachukua, ikawa nahubiri sasa, tubuni ufalme wa mbinguni umekaribia. Mpaka wakati mwingine unalala usiku saa 8, wakati mwingine ni leo mengi kwa sababu ya muda, acha nikuache. Bwana Yesu asifiwe. Nimefika mpaka kwenye majaruba, una tubuni, mwisho unaanguka kwenye majaruba pu. Sasa Biblia inasema hivi, sasa wakati wanaburudika kwenye jumba la kifalme siku ya saba, sasa mfalme akasema nendeni, akawaita sasa wale mabodyguard, wale wafanyakazi kwamba nendeni mkamlete malikia mfalme, nendeni mkamlete malikia Vashti ili niwaonyeshe watu hawa uzuri alionao, pamoja na kwamba ni malikia lazima aitwe. Sasa mfalme akatumia neno kwamba nendeni mkamwite, ninamuita. Wakaenda wale wafanyakazi, Vashti mama malikia, be unaitwa na mfalme, wito wa mfalme. Vashti akakataa, mwambie nimekataa.
Mama wa watu akagoma, akakataa. Sasa Vashti alichokifanya, akawaita wanawake wote. Alipowaita wale wanawake akasema, kama mfalme ameweza kuwatengenezea sherehe, si wanaume si akina nani, na mimi huo uwezo ninao. Sasa Biblia inasema Vashti na yeye akajitengenezea vya kwake, yani akajitengenezea sherehe yake, amekataa kwenda kwa mfalme. Unajua kilichotokea hapo tuliposoma wenye hekima ndiyo wazee washauri. Wale wazee washauri akawaita mfalme akasema, sasa jamani, tumfanyeni nini Vashti? Maana amekataa malikia, tumfanye nini? Wazee wakamwambia mfalme, hili jambo limekuwa baya kwako, na sio tu kwamba ni baya kwako, hata kwetu pia halijatupa amani. Sasa cha kufanya, watafutwe mabikira, mabinti, ili waweze kumfurahisha mfalme kwa mara nyingine. Sasa wakatafutwa mabinti kwenye majimbo, wakatafutwa, wakafungiwa kwenye vyumba. Sasa Biblia inasema hivi, walipomaliza kufungiwa kwenye vyumba, kila mmoja anatakiwa apeleke chakula kwa mfalme. Kama mfalme ataridhika, basi atafurahia moyo wake. Sasa maandiko yanasema wakati vijana mabinti sasa wanapeleka, mmoja akapeleka, mfalme huyu sio, mwingine akapelekwa, mwingine tena akapeleka, mfalme akasema huyu sio, na mwingine tena akapeleka, mfalme akasema Sasa ndipo tunamuona binti mmoja aliyekuwa amejilinda na kujitunza, aliyekuwa malkia, aliyekuwa bikira, aliyekuwa mnyenyekevu na mtiifu, ambaye anaitwa Esther, ambaye aliyelelewa na mjomba wake anaitwa Mordekai baada ya kufa wazazi wake. Esther sasa ikafika zamu, siku ya saba ikafika zamu ya Esther kupeleka chakula. Akapeleka chakula kwa mfalme. Alipompa chakula mfalme, mfalme akaburudika moyo, akasema huyo ndiye atakuwa malkia. Sasa Vashti alikataliwa na hatimaye yake hakuwa na nafasi tena kuwa malkia. Ambaye aliyekuwa malkia alikataliwa kwa sababu alilikataa. Hasara ya kulikataa neno la Bwana, hasara. Vashti alipata hasara. Hata makanisani wako kina Vashti. Yesu amewaandalia ibada kama ya leo, kwamba ibada ya leo, sikiliza neno, sikiliza neno la Mungu. Yeye ana mambo yake kichwani, mwingine anachati simu, mwingine anafanya vitu vyake ambavyo havimpi utukufu na heshima Mungu. Wako kina Vashti hata makanisani wamo. Makina Vashti bado hawajaisha, hata makanisani ya leo wapo kina Vashti. Je, na wewe ni Vashti aliyelikataa neno? Yamkini na wewe ni Vashti aliyelikataa neno. Na wewe yamkini umejitengenezea ibada yako, una ibada ya kazini. Unajua kuna watu unaweza ukamwangalia mchungaji, yaani unaweza ukamwangalia wewe, unawaangalia waangalia washirika hivi, unaweza ukaona mwingine anawaza biashara yangu huko ningelikuwa napokea 100 100 sasa hivi kwenye nyanya, ningelikuwa napokea 200 200 kwenye michicha. Yaani ana kaibada kake ndani ya moyo. Yaani sisi tunahubiri Injili, yeye ana kaibada kake kanyanya, yeye ana kaibada kake kakitunguu, yeye ana kaibada kake sijui kamisukuti, yeye ana kaibada kake kamichicha. Yaani hayuko hapa. Unamwangalia kimwili yupo, lakini kiroho hayupo. Hayupo. Hayupo hapa. Kila mmoja na ibada yake huko. Kila mmoja. Yaani Mungu angesema kila mmoja hapa wafunue. Wewe mchungaji ungesema kumbe sina washirika. Yaani Mungu angeshuka kwamba mchungaji, acha nikufunulie sasa watu wako. Halafu Mungu akufunulie wanavyowaza sasa hivi. Usingetegemea kurudia tena ibada. Ungesema jamani, tufunge ibada tuende nyumbani. Mwingine anawaza sasa hivi ningelikuwa napika wali na nyama. Kila mmoja anawaza kivyake. Mwingine hayuko hapa. Wewe unaweza ukafikiri kwamba wote wako hapa, mwingine hayupo. Kiroho, kimwili tuko naye, ila kiroho hatuko naye. Hayupo. Sasa Hao ndio kaina Vashti, wana ibada zao huko. Mwingine ana ibada yake Sengerema, ningelikuwa kwa bibi, ningelikuwa kwa mama, ningelikuwa kwa kila mmoja ana ibada yake. Sasa hebu rejea katika jina la Yesu. Rejea usikilize neno. Tunakwenda kumaliza. Wala usiseme kwamba huyo mhubiri naye anahubiri, yani hachoki, hamalizi mapema. Yani usiwe na wasiwasi, tutamaliza tu. Sasa hebu angalia sasa Vashti, hasara aliyoipata, kukataliwa ni hasara. Usije ukawa kama Vashti ukakataliwa kwenye ufalme wa Mungu, ukakataliwa kwenye nafasi ya Mungu. Mungu amekuweka kwenye nafasi, lakini wewe hautaki kuingia katika njia iliyo sahihi. Uwe mahali hapa. Biblia inasema kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Sauli, Mfalme Sauli. Alipoanza kutawala, Mungu akamwambia, kwa sababu watu wangu wamepigwa, sasa nenda Amaleki kawaangamize watu wote wote, iwe mbuzi iwe nini iwe nyau, piga zote kabisa, uwa. Mfalme akapanga majeshi kwenda kupigana. Sasa baada ya kufika pale, ikaingia tamaa, akawa anachukua wanawake wazuri anaweka pembeni, kondoo wazuri pembeni, si vitu gani pembeni. Sasa Israeli wakarudi wanaimba, haleluya Mwokozi umetusaidia. Wakafika, walipofika Sauli akaenda kwa linabii moja linaitwa li Samueli. Analipamba li Samueli, analipamba, analiambia Samueli, mtumishi wa Mungu, kama aishivyo Bwana, nimefanya kama Bwana alivyosema. Li Samueli likajua, we hujafanya kama Bwana alivyosema. Bwana, nasikia kilio cha kondoo, nasikia kilio cha ng'ombe, nasikia kilio cha mbuzi. Je, hiyo kilio imetoka wapi? Anamwambia hivi, angalia, kutii ni bora kuliko mafuta ya beberu, na kuasi ni sawa na dhambi ya kinyago na uchawi. Kwa kumbe likataa neno la Bwana, Bwana naye amekukataa usiwe mfalme katika Israeli. Sauli alikataliwa. Amen. Anafikiri unajua mtu ya zamani alikuwa na Roho Mtakatifu. Acha kama waleo wanaigiza. Manabii wale wanaigiza. Nikupe mfano. Nenda ukamkanyage bahati mbaya nabii kwenye mguu, mkanyage tu kwa bahati mbaya. Uone kama ni nabii wa Bwana au ni nabii wa Bwana. Ina maana hunioni, utalaaniwa. Sasa umkanyage kwa bahati mbaya, nenda kamkanyage kwa bahati mbaya. Uone. Ndio utajua nabii au amejituma au ametumwa. Kwanza manabii walikuwa ni manyenyekevu mno ya zamani. Huwezi ukalijua kama ni nabii, huwezi ukalielewa. Lakini leo kila mmoja, na mimi nabii, na mimi ni mtume. Nani alikwambia nabii ana kanisa? Nani alikwambia mtume ana kanisa? Nani alikwambia mwinjilisti ana kanisa? Nani? Maana huduma zote hizi zinalelewa na mchungaji. Nani alikwambia nabii ana kanisa? Hakuna nabii aliyekuwa na kanisa. Waangalie hata mitume wa Yesu. Mtume kazi yake yeye ilikuwa ni moja tu, kutangaza neno la Bwana. Akiona wawili watatu hapa anawaacha, anaenda sehemu nyingine. Akiona kuna mmoja amepambanua anawaacha. Lakini sasa angalia leo, kila nabii leo ana kanisa lake, kila mtume ana kanisa lake. Waangalie leo, linganisha sasa manabii wa leo, walinganisha, wamebakia tu porojo. Leko shakara baba le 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 le, naona mimba zinaingia, naona gari, anza kuendesha, kata kulia, kushoto, kata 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 kata, wewe kata, wewe kata, wewe unakata nini? Umenywesha hiyo gari mafuta. Acha upuzi, acheni kudanganyika. Tunalo jina la Yesu Kristo peke yake linaloweza kuokoa. Kwa maana maandiko yanasema ni jina tulilopewa kuokolewa kwalo. Yesu hakusema pokea nyumba, Yesu hakusema pokea gari, Yesu hakusema sipokea vitu gani, lakini kila mmoja leo anasema pokea gari, anza kuendesha, pokea ajira, pokea, pokea. Naona mimba zinaingia.
Na ambaye hajaolewa apokee mimba, utalea, utatunza, Mungu ni wa neema, wewe pokea tu. Hiyo ndio injili iliyobaki leo. Ni upuuzi kabisa, imebaki upuuzi tu. Maigizo kabisa, mpaka wananena kwa lugha ni upuuzi tu. Wananena kwa lugha wanamdanganya na Roho Mtakatifu. Ni upuuzi tu. Hawana roho wale. Ndio maana waambiaga mimi, ukishindwa injili ya kweli toka tuhubiri sisi. Yaani ukishindwa injili ya kweli toka tu. Hasa mtu wetu anakuja madhabahuni, jamani Bwana asifiwe. Unajua ninaona. Unaona nini? Haleluya. Sasa mtu anaambiwa pokea ajira. Hajasoma, yaani niambie eti mimi kama mtu kama mimi sijasoma nipokee ajira, nitakuelewa. Nitaenda kwenye ofisi ya nani niajiriwe? Sina hata vigezo. Sina vigezo. Hata nikiambiwa leta elimu yako na elimu ya darasa sijui. Eti pokea ajira. Kama tu marehemu Magufuli alikuwa anatumbua watu wenye vyeti feki. Utapona kweli? Wewe mwenyewe huna hata vyeti feki. Utapona? Hey, yaacheni masiala. Yaani uongo. Yaani mtu anaambiwa endesha gari, kata kulia. Sasa ukishamaliza kuendesha gari, unapaki wapi? Na kwanza huko kwenye nyumba ya kupanga kwenye mbanano. Utaenda kwa mwenyekiti wa kijiji upaki gari au kwa mwenyekiti wa kitongoji. Kwamba nimekuja kupaki gari, atakuelewa. Gari ni ya kwako. Aanze kusumbuka tena na gari ya wengine. Upaki gari, huo ni umaskini. Mtu anafundishwa, yani leo watu wanafanywa masikini bila kujua, huo ni uvivu. Nenda kafanye kazi. Biblia inasema Mungu atakubariki kwa kazi za mikono yako. Na Mungu anasema kile unalolifanya Mungu atatenda. Huo ni uvivu. Acheni uvivu. Kazi tu sasa, ametoka kwa nabii kuombewa, anaenda tu kuchungulia kwa wapendwa, amerudisha nini? Toka hapa nenda katafuta vya kwako ule. Ila kama ukiita hatukukatazi, njoo ule tu, ushibe uende na Mungu akubariki. Sasa kuna wapendwa mpaka wanachosha. Kuna wapendwa, yani yeye ni kazi yake akifika tu oriko shakara. Yani yeye anakaa asubirie chakula. Yani yeye kufanya kazi hafanyi. Eti ameshaambiwa atapokea ajira. Ajira? Ajira kwa nani? Ajira na mimi nikwambie zimeisha. Ajira. Upokee ajira. Wenzako wamesoma, wana elimu, wana masters, mpaka leo wanachoma mahindi. Halafu wewe upokee ajira ambayo hujasoma. Pokea ajira. Ajira ya nani? Kaa katika neno. Kaa kwenye neno, Yesu akufundishe, akuelekeze vizuri. Ukikaa kwenye neno utaijua kweli. Utaifahamu kweli. Nilishangaa siku moja, nilishangaa miaka imepita pale Igoma. Kanabii kamaliza kuhubiri. Alipomaliza kuhubiri, jamani sasa inua simu, naenda kuomba pesa, zitaingia kwenye simu. Sasa inua simu. Hata waliokuwa mabarabarani waliinua simu. Pesa, apate pesa. Sasa subiri kama itathibitishwa kwa jina la Yesu imeingia. Utakaa, utasubiri message, utasubiri message, tayari hela. Unakuja kuangalia muda wa maongezi umeisha. Ongeza salio. Umemaliza kuombewa alafu ni aibu kabisa. Yaani umemaliza kuombewa kwamba pesa ingia alafu unaingia message, muda wa maongezi umeisha. Sasa ulikuwa unaombewa upate au ulikuwa unaombewa utolewe? Sasa ni kujiongeza, ni akili tu ya haraka haraka kwamba hapa nikafanye kazi. Takiwa nifanye kazi. Usipomsikiliza, unajua kuna watu unapowahubiri injili ni kama hawakuelewi. Usipomsikiliza mchungaji wao kama alivyosema asubuhi. Zungumza vitu vizuri sana. Hapa kuna mafuta. Hapa kuna mafuta. Yapo mafuta. Lakini watu leo wanakimbilia tu, sio mafuta ya upako, sio na nini na nini. Hayo ya nini? Tunaye Yesu.
Asifiwe. Muda wangu umeisha. Muda wangu umeisha. Sasa leo nataka tu niishie hapa kwa leo. Amen. Mungu akubariki sana kwa ajili ya kulipokea neno hili, kalifanyie kazi. Kalifanyie kazi na Mungu akubariki pia. Na mchungaji, narudisha shukrani kwako.